Ushuhuda. Baada ya ushuhuda, maombi matamu kweli kweli.
Sijui nianzie wapi maana nimetendewa makubwa kweli.
Hujui hata pa kuanzia. Wewe unaitwa nani?
Lisa,
Lisa. Ehe.
kwa kweli mimi nimekufahamu wewe kupitia Mama Even.
Umenifahamu kupitia Mama Even. Ehe.
Lakini kila nikitaka kuja huku kuna roho inanikatalia kabisa.
Mama Even, umekuwa balozi mzuri. Simumpigie Yesu tu makofi. Sasa upige makofi na wewe ukawe balozi. Sio upige makofi tu kwa ajili ya wengine. Na wewe upige makofi, ukija kesho na wewe upige makofi. Na nikuambie kuna thawabu sana. Huyu binti anapofunguliwa, huyu anapokea double anointing. Upako mara ngapi? Mara mbili. Ile ya kwake na ile nyingine ya kuwa mhubiri wa habari njema za Yesu.
Amina.
Ehe.
Nilikuwa sitaki kabisa kuja huku.
Ulikuwa hutaki kuja huku kabisa. Au kama umekuja?
Yaani sijajua kwa kweli. Mpaka baba alikuwa akiniambia umeenda maombi, naambia mtumishi leo hayupo.
Mimi sipo. Nimesafiri.
Namwambia au.
Nakwambia usione shida yako. Kuna watu wako na shida kuliko yako. Sasa mpaka huyu anakataa maombi kabisa sehemu ya msaada. Sema fire.
Haya.
Ehe.
Baba siku hiyo akaamka asubuhi kanigombeza, kaniambia utakuwa una pepo wewe.
Glory njoo. Ehe. Baba yako anakuambia utakuwa na pepo.
Ndio.
Mhm.
Utakuwa umefungwa. Nenda. Nikasema sasa baba ananilazimisha kwenda na ananisumbua. Mpaka akawa anamwambia mdogo wangu, baba yako ananisumbua sumbua. Mimi niende huko kufanya nini?
Mm.
Lakini siku hiyo nimeamka asubuhi siku ya Alhamisi, nikasema acha niende. Nikamfuata mama Even nyumbani, nikamkuta analima. Nikamwambia mama, naomba leo unipitie tuende. Kwa kweli mama Even akanipigia simu mida saa 10, akaniambia twende, beba na udongo. Na hapo kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaumwa kichwa toka Jumamosi mpaka siku ya Alhamisi bado anaumwa kichwa. Alilazwa akatoka hospitali lakini kichwa kimwachii. Nikaja hapa nikasema Mungu, kama kweli nimefika hapa, naomba huyo kijana akapone, nikapate kukuona wewe kupitia huyo kijana. Siku ya Alhamisi nikaitwa hapo mbele, nikaambiwa pia nilikuwa nafuatiliwa na roho ya ajali, ambao siku ya Jumamosi nilikuwa nisafiri na mdogo wangu kwenda Dodoma. Lakini hiyo safari kila siku tunaiahirisha. Yaani kila siku tukiamka siku tusiende. Lakini kumbe Mungu alikuwa na lengo lake juu yangu. Ijumaa nimefika hapa tukaomba hapa pamoja na baba. Nikasema Mungu, nikifika kwenye kukaa kwenye siti yangu nikute meseji ya huyo kijana kwamba amepona. Na kweli nimefika hapa katuma meseji kapona.
Mhm.
Yaani kapona kabisa.
Sijui umepiga makofi au umedondosha maembe.
Namuombea mtu ambaye hayupo hata Arusha, yupo Tarime. Lakini nikasema Mungu nikujue kupitia huyo kijana. Kweli kapona. Maana Ijumaa wakati Alhamisi wakati naongea naye sauti ilikuwa haitoki. Mpaka naambia una shida gani? Naambia sina nguvu. Nikamwambia kwa sababu nimeshamjua adui, kwa kweli unaenda kupona. Akaniambia, yani ile tena kusema amen. Leo mpaka asubuhi nakuja kanisani hapa naongea naye sauti yake ni nzuri kabisa.
Amekuwa mtu.
Mtu kabisa, yani nimepeleka.
Umepeleka salamu zangu. Ehe. Fanya hivi. Ehe.
Nimepeleka salamu zako.
Sawa.
Kwa kweli nilikuwa mimi kila siku sina
Wewe umeona barabara sasa. Sasa hivi ulazimishi kuja hapa. Imekuwaje leo ukakuja au uliamka tu ukasema chani?
tena namsumbua tena mke.
Wewe ndio unayesumbua tena watu wakulete. Mtu ambao ulikuwa hutaki kabisa. Na baba yako alivyoona sasa ulazimishi kuja maombi akasemaje?
Ameniambia kwanza siku nilipofika hapa Alhamisi nimerudi nyumbani akaniambia leo unang'aa.
Mhm.
Unang'aa, umependeza kweli.
Ehe.
Nikamwambia nimeng'aa. Akaniambia umeng'aa, yani mpaka unacheka mwenyewe una amani kabisa.
Yaani ili kanisa wana wivu. Yaani mwenzako ametendewa unaanza kusema ai simpigii makofi, nataka na mimi nitende. Sasa si upige makofi upako yaambie kwako. Kwa baba anakuambia mambo ni safi. Ehe.
Na mimi katika maisha yangu kuhangaika kote kwenye makanisa yote nilikuwa mingi sana.
Umetembea makanisa mingi. Ndio.
Nalia na Bwana kila siku makanisani. Mpaka sasa ikafikia hatua nikasema Mungu, kama nikufa acha tu nife. Maana nimeteseka sana. Ilifikia hatua nilikuwa nimefukuzwa hadi nyumbani. Nahangaika makanisani, sina msaada, sina nini. Mdogo wangu akipokea boom ndo anitumie niweze kula na mtoto wangu.
Akipokea nini?
Boom.
Boom ndio nini?
Mkopo.
Ah, okay. Aya. Ehe.
Nilikuwa mimi sio mtu wa amani, yaani nikicheka siku moja, siku inayofuata ni kulia siku nzima, lakini toka nimefika hapa nacheka, nina raha, yaani mpaka usiku nikiamka nacheka tu, yaani sijui nacheka nini, najikuta tu nacheka, yaani nina amani kwa kweli.
Wewe unacheka Kicheko cha Sara, alafu nyuma yake muujiza.
Nacheka. Yaani
Nyuma ya kicheko kuna nini? Kuna muujiza. Mungu akubariki sana, akutendee makubwa zaidi ya haya.
Amen.
Amen.